Mtoro TV.
Lakini Mungu anawapa manabii wake. Sasa huyu Swalehe wakamwambia, tunataka tukupe mtihani, kama wewe ni mtume wa kweli ufanye muujiza. Kidara anamwambia sasa muujiza hii, Nabii Swalehe anamwambia miujiza gani? Wakaitana pembeni akasema, huyu tumnyooshe, tumpe miujiza migumu, huyu hawezi, huyu anakuja kutusumbua sumbua hapa, hawezi. Mmoja akasema, nimewambia kulikuwa mlima uliochanganyikana na mawe jabali. Akamwambia Saleh, nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, kama kweli wewe ni mtume wa Mungu na unadai unaweza kufanya kile ambacho tunakwambia kwa huyo Mungu wako anaweza, basi nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, toa ngamia katika lile jabali. Unaona ule mlima upasuke mlima mara mbili, ndani ya mlima atoke ngamia, tena ngamia huyo aje hapa. Kabla huyo amesema badala wasubiri Saleh ajibu, kabla hajajibu mwingine akanyosha tena ngamia mwenyewe awe na mimba ya miezi 9. Hao walikuwa makafiri kweli kweli. Asitoki ngamia hivi hivi, ngamia atakayetoka kwenye hilo jabali awe na mimba ya miezi mingapi? Kabla hajamaliza mwingine akadaka tena ngamia huyo awe mkubwa kuliko ngamia wetu hapa mjini. Hawa ngamia wetu wakiwa wanamuona wao wanamkimbia. Hawa wanaomba ngamia, maana yake walikuwa ni Waarabu. Kabla hajajibu mwingine akasema tena ngamia huyo awe anakunywa maji ya mji wetu yote yanakauka kwa dakika 10. Walikuwa na roho mbaya mpaka wao wakashindwa kujihurumia. Mwingine akasema tena ngamia huyo awe tuwe tukimkama maziwa tunakunywa kila siku asubuhi chai ya maziwa. Walikuwa roho vile vile. Haya ndio tunakupa Swalehe, ukiweza kuyafanya tutakubali kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Leo tunazungumzia ubaya wa nini? Ubaya wa hawa wameshindwa kumwamini mtume wa Mungu kwa sababu ya ukaidi. Kwa hiyo Nabii Saleh, hawa watu wakamwambia, walikuwa hata wajihurumii, toa ngamia. Saleh ni nabii wa Allah, wanataka muujiza na muujiza ndio huu. Saleh akawaambia, naombeni dakika 2 ni sali rakaa 2. Wakamwambia sali hata rakaa 100, ukija hapa utupe muujiza, usituletee tisa rakaa 2 ndio tukuogope sisi. Hawa walikuwa makafiri. Ndio maana unaambiwa zamani kulikuwa ukafiri wa ajabu sana. Sasa hawa watu, Swalehe akaenda pembeni akasali rakaa 2. Baada ya kusali rakaa 2 akamwomba Mungu dua, akasema Allahumma inni as'aluka bismika almurtafi alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaik. Dua ndefu akaomba. Swalehe alipoomba ile dua, alipomaliza hawa wanamsubiri, akaja akanyosha mkono kwenye ule mlima, mlima ukapasuka mara mbili. Takbir. Watakhruju minha, na ndani ya mlima naqatun ashraq, akatoka ngamia tena anatembea. Watu wamepigwa bumbuazi. Ushaona wapi ndani ya mlima akatoka ng'ombe au mbuzi? Lakini siku hiyo ajabu, mlima umepasuka mara mbili, na ndani ya mlima anatoka ngamia mkubwa kwa mahitaji walioyataka. Hawajawahi kumwona ngamia mkubwa kama yule, tena akiwa na mimba ya miezi 9. Takbir. Mahitaji yao walitaka ngamia na mimba ya miezi mingapi? 9. Na anatoka ngamia akiwa na mimba ya miezi mingapi? Tena mkubwa. Alipofika mbele yao Swalehe akawaambia, hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha taakul fi ardillah wala tamassuha bisu in fayakhudhakum adhabun qarib. Hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ndiyo ngamia mliyemtaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu amemfanya kuwa dalili kwenu. Mungu amekubali kumleta ngamia kutoka jabali la jiwe ili nyinyi mpate kuniamini kwamba mimi nimetumwa na Allah, na mpate kuamini kwamba Mungu ni mmoja ndio na haki ya kuabudiwa, na muache kuabudu masanamu. Ndio maana akasema hadhihi naqatu lakum aya, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu kuja kwenu na ni alama ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Fadharuha, Mungu anakataza, kwa kuwa nyinyi ndio mmemtaka ngamia, mnaenda kuishi naye, msimsumbui. Msianze kukaa mnamsumbua sumbua, mara huyu amempiga mawe, mara huyu amempiga fimbo. Mungu anakataa. Takul fi ardhillah, mumuache ale katika ardhi ya Mungu anachokitaka. Ngamia huyu ana maelekezo, hata ingia kula kwenye shamba la mtu, Hatoingia kula chakula cha mtu, atakula vyakula ambavyo ameelekezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mumwache ale katika ardhi ya Allah. Wala tamasua bisu, na wala msimshiki kwa ubaya, asije akafikiria mtu kumuua, asije akafikiria mtu kumchinja. Mungu anasema in fayakhudhakum adhabun qarib, ikiwa mtafanya hivyo kwa huyu ngamia, adhabu ya Mungu ya kuangamiza mji mzima itakuja. Sema la ilaha illallah. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ya kuangamiza mji mzima itafanya nini? Itakuja. Wakarudi nyuma wakasema, tumeyataka wenyewe, tunachangia maji na ngamia jamani. Akawaambia sharti la pili mmempa, mmesema mnataka huyu ngamia awe anakunywa maji ya visima yote, nyinyi mtakufa. Mji huu una visima 162. Akinywa ngamia maji, nyinyi mtakunywa wapi? Mungu anawapenda. Mungu amesema peaneni zamu na ngamia, peaneni zamu na mkichota leo choteni na akiba ya kesho, kwa sababu kesho itakuwa zamu ya nani? Nyinyi hamruhusiwi kuingia kwenye zamu ya ngamia, na ngamia haruhusiwi kuingia kwenye zamu yenu. Kwa hiyo mnapeana zamu. Wakaanza minong'ono huko nyuma, haya mambo haya sasa, tunachangia maji na mnyama jamani, Mungu wangu. Wametaka wenyewe, sio wamelazimishwa. Kwa hiyo mnapeana zamu na ngamia, mkichota leo choteni na akiba. Akawaambia sharti la tatu, mtakuwa mkimkama huyu maziwa, huyu ngamia maziwa kila siku asubuhi, na yatawatosha mji mzima. Kila mkiamka asubuhi, nyie kunyweni maziwa yanayotoka kwa ngamia huyu. Kila siku kunyweni maziwa. Swala la Nabi. Wakaondoka wakaenda mjini, maisha yakaendelea. Mtu jeuri ni mtu ambaye hakanyiki. Tamtas dima amina wa taakul lahmi amina. Yule nyoka kachukua mdomo kauweka kwenye mdomo wa maiti, anafyonza tumbo za maiti na anakula nyama ya maiti. Kisa mashuhuri kimetokea mbele ya Mtume Muhammad. Kisa hichi kimepatikana kwa sababu ya ujeuri. Na kuambieni ujeuri ni kitu kibaya. Mwisho wa ujeuri huwa ni aibu. Kubali kushauriwa, hakuna alokamilika. Mtu akikushauri sikia. Sasa watu wakaenda mjini, maisha yakaendelea. Haikuwa mbali, baada ya miezi miwili tu wakaanza tumuue, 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 lakini wanaogopa. Tumuue, tumuue, wanaogopa. Sasa kukatokea balaa, watu wa pombe, walevi, nisikilizeni kama mpo. Kulikuwa mama mmoja mpika pombe. Yule mama kazi yake ilikuwa ni kupika pombe. Hawa vijana wakina Kidao ambaye Qur'ani imewataja kwa kinaya, tutawataja baadaye, wakaenda kutafuta pombe. Kumbe yule mama jana yake alipochota maji ya kuchota ya akiba, ile pombe alipopika ikaisha, akawa hana maji na haruhusiwi kwenda kuchota maji kwa kuwa sio zamu yao. Alipofika pale akawaambia, nyinyi mnataka pombe, pombe hamna, jana sikuchota maji ya akiba, kwa sina maji ya kupikia. Wale wakaanza kusikitika. Yule mama akasema, nyinyi wanaume wazima mnashindwa na ngamia, mnashindwa kumuua ngamia, ngamia Swale, kwani yule ngamia Swale mkimuua huyo Mungu wake atatufanya nini? Hivi kweli nyinyi mnaweza mkashindwa na ngamia? Nyinyi mnaweza, mnanisikia huko eh? Hivi nyinyi kweli mnaweza kushindwa na ngamia? Ngamia ndio washinde? Nyinyi ni watu wa ovyo. Unajua mwanamke ana ushawishi mkubwa sana. Mwanamke wallahi ndiyo kiumbe ana ushawishi mkubwa. Ndio maana mimi nawaambiaga wa mashehe wenzangu, tuombe sana dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke anaweza akapita hapa, unafanya istighfari hapa, unasema subhanallah walhamdulillah, nusura yako ufumbe macho, lakini ukifumbua istighfari itabadilika. Unakaa hapa subhanallah alhamdulillah, afu anapita, unaanza astaghfirullah astaghfirullah, lakini astaghfirullah unaangalia ya unafiki. Mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza akabadilisha matokeo yoyote. Aliyenusurika ni Yusuf. Tena Yusuf alinusurika kwa msaada wa malaika. Qur'ani inasema walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah Qala ma'adha Allah, simama kama tayari. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya wa laqad hammat bihi laula an ra'a burhana, lau kama sio burhani ya Mwenyezi Mungu Yusufu angeingia kwenye mtihani wa Zuleha. Maana Zuleha alijipamba ndani chumbani, kajipamba vizuri, kajipamba, alafu katoka nje, alafu akamuita Yusuf kwa sauti Waarabu wanaita asautu alladhi takhruju bil uzni yutharu asami, ni sauti inayotoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanamume ambaye sio maharimu wake na inaacha inamuathiri. Anamwambia haitalak, njoo na kuhitaji. Yusuf akasema maadha Allah, kwanza namuogopa Mwenyezi Mungu, lakini innahu rabbi, rabbi iliyotumika hapa sio ya Bwana, sio ya Mungu. Innahu rabbi, hakika Mungu wa Bwana wako, yani mume wako ni mtu mwema kwangu. Ahsana mafuai, amenipa sehemu ya kulala, mashuko yangu yamekuwa mazuri, anani chakula amenipa, ananunulia nguo, nyumba yake ndio nalalia. Kweli kwa sababu ametoka nimzinie mke wake siwezi, lakini laula anraa burhana, lau kama sio burhani ya Mwenyezi Mungu, kwa namna alivyokuwa amekuja Zuleha, Yusuf angeisha. Na bora ukutane na ibilisi original kuliko kukutana na ibilisi mwanamke. Maana ibilisi original ukimpiga audhu billahi moja anasambaa. Mwanamke wewe piga tu audhu billahi, anakuja tu. Audhu billahi anakuja, audhu billahi mpaka kushika sema Allah, wewe mwenyewe unaona nimesema sana. Charge. Kwa hiyo huyu mwanamke akamwambia muweni ngamia, muweni. Muweni ngamia. Akasema basi subiri, tunakupa siku mbili, tutakuletea taarifa tumemuua. Kumbuka Allah amewaambia wasifanye nini? Wao wanafanya ujeuri, wanataka wafanye nini? Wa Mungu. Wakamtinga njiani akiwa na mtoto wake, maana alikuwa alishazaa. Wakamtegea kamba, wakamvuta ngamia akaanguka, wakamchinja yule mtoto akakimbia. Walipomaliza kumchinja wakamchuna nyama yake wakala. Walikuwa watu wa ajabu sana. Wewe unaweza ukala nyama ambayo mbuzi ametoka kwenye mlima afu unaweza kula vidume nyama yake wakala. Lakini hawakutosheka, walipokula nyama yake wakamfuata Saleh, wakamwambia Saleh, ngamia wako tumemchinja na nyama yake tumekula, mwambie huyo Mungu wako afanye anachokitaka. Kwa hiyo wakamchinja ile ngamia. Walipomchinja ngamia, nyama yake wakachuna wakala, wakagawana ile nyama, wakachuna, wakafanya nini? Wakaila ile nyama. Wakamfuata Saleh wakamwambia, ngamia wako tumekula. Saleh akawaambia, mmekula? Wakamwambia ndio. Akawaambia, tamata fi darikum thalathata ayyam, kama mmemchinja ngamia na nyama yake mmekula, na kupeni siku tatu za kuishi duniani kwa idhini ya Allah. Kama mnakwenda kuaga wake zenu waageni, kama starehe zenu fanyeni, lakini baada ya siku tatu wote mliokuwa mnanipinga na wote mliokula hiyo nyama wote mtakufa. Wakamwambia Saleh, umefanya wangapi wewe bwana? Wewe utatuweza sisi? Mwambie wewe Mungu wako afanye anachokitaka. Akamwambia tena, nawaambia, maana siku ile ilikuwa ni Jumatano. Akamwambia kesho Alhamisi, kwa kujua kama mtakufa nyinyi wote mliokula hiyo nyama na mliokuwa mnanipinga, mtaamka sura zenu ni za njano wote. Na siku ya Ijumaa zitaendelea kuwa njano. Siku ya Ijumaa mosi asubuhi zitabadilika kuwa njano kuwa nyeusi, na jioni itakuja adhabu ya Mwenyezi Mungu. We Swalehe, umemfanyia ngapi bwana wewe? Basi wakakaa kimya. Asubuhi sasa jamaa mmoja akaamka, anamuona mwenzake uso ni wa njano. Akamwambia, bwana wewe unaumwa homa ya manjano? Mbona uso wako ni wa njano? Akamwambia, unauona wa kwangu, wewe umeshaenda kujitazama. Ikawa wanatazamana kila mtu njano njano njano, mji mzima njano njano, mji mzima. Mji mzima ni Yanga utopolo, mji mzima ikawa njano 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 njano. Wakasema Salehe, jamani, Salehe, Salehe, tunafanyaje? Wakamfuata Salehe, tumeamini. Salehe, mwambie Mungu wako asilete hiyo adhabu. Salehe, hatutarudia. Akawaambia, Kama mnataka Mwenyezi Mungu awasamehe, mtafuteni mtoto wa yule ngamia. Mkimpata yule mtoto wa ngamia mkamleta, basi nitamuomba Allah awasamehe. Wakaanza kumtafuta mjini Ola. Wakasema jamani, tumfuate kule alikotoka na mama, kule alikotoka mama yake. Wakaenda, wanafika kwenye ule mlima, wanakuta mkia ndio unaishilia. Yaani yule ngamia kiwiliwili chote kishaingia, kamkia ndio kanaishilia, kanaenda, wanataka daka, wameshindwa, wakazama. Wakaja wakamwambia, akamwambia sina cha kufanya, subiri ni adhabu. Kesho yake Jumamosi sura zao nyeusi. Sasa kuna kundi ambalo Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqassamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika laayatan liqaumin yaqilun. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Katika ule mji kulikuwa vijana 9 walikuwa wazungumzwi kwa uzuri. Vijana hao wakisema tunaua wanaua. Vijana hao walikuwa wabakaji, vijana hao walikuwa washenzi, vijana hao walikuwa waovu. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Kidar bin Salif, na Qur'ani imemtaja kwa kinaya. Kwa wale wenye kusoma Qur'ani, Qur'ani imemtaja Kidar kwa kinaya. Tuseme la ilaha illa Allah. Sijasikia tuseme la ilaha illa Allah. Qur'ani imemtaja mtu huyu kwa kinaya. Yeye ndiye alikuwa kiongozi, alikuwa hana mchezo. Hawa nao walikuwa pale mjini. Mungu anasema wakana fil madinati tis'atu rahtu yusiduna fil ardi wala yuslihun. Alikuwa ni mtu muovu kweli kweli, mtu mbaya ambaye alikuwa hazungumzwi kwa uzuri. Watu walikuwa wakimzungumza wanamzungumza kwa ubaya. Unajua hata hapa Kahama unakuta kuna wale vijana ukitajiwa wewe mwenyewe unakimbia. Kubaka wanabaka, kuua wanaua, kuiba wanaiba, kusema uongo wanasema uongo. Sasa huyu Kidar na wenzake walikuwa na sifa hiyo, walikuwa wazungumzwi kwa uzuri, walikuwa wakizungumzwa kwa ubaya. Ndio Qur'ani inasema washamsi wa duhaha walqamari idha wan nahari idha
Jallaha
wal-laili idha was-samai wama wal-ardi wama wan-nafsi wama fahal amaha fujuraha qad aflaha man zakaha
yaghshaha banaha tahaha sawaha wataqwa wakad khaba man dassa bitagwaha ashqaha.
kadhabat thamuda idh inba'atha ashqaha. Anayetajwa hapa ni huyu, kwamba aliposimama muovu wao mkubwa, muovu mkubwa anayetajwa hapa ni huyu, idh inba'atha ashqaha faqala lahu rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha faqadhabuhu faaqaruha fadamdama alayhi rabbuhu bidhanbihi fasawaha wala yakhafu uqbaha. Aliposimama mkubwa wao ndio huyu Kidaru, anatajwa kwa ubaya ndani ya Qur'an. Akawaita wenzake akamwambia, Swale tumemfuata, tumuombe msamaha, hii rangi tutoke tupone. Amekataa. Na hali ilivyo usiku wa leo tunakufa. Sasa kama tunakufa tufe wote, tuanze kumuua? Si saizi tutaanza kumuua yeye, alafu jioni ndio baadaye ndio tufe sisi. Wakaambiana, ikiwa tukimuua Swale ana familia kubwa, ndugu zake atakuwaje? Wakasema tuwapishane. Ndio wanasema takasamu billah, tuwapishane. Kama tukimuua ndugu zake wakija kutuuliza tuseme hatujui. Maana tukio lolote baya likitokea lazima tuulizwe sisi. Wakiona tumeitwa watajua ni sisi. Kwa hiyo twendeni tukamuue. Wakawa wanatoka wanaenda kumuua. Na hapa kuna fundisho. Unaweza kumpangia mwenzako mabaya, usidhani Mungu haoni. Wewe wakati unapanga na Mungu anafanya nini? Ndio haya maneno wa makaru Makrau wa makarna makrau wa hum la yashurun. Wao wanapanga na Mungu anafanya nini? Wao wanapanga, wanaenda kumuua Swalehe na Mungu na wao amewapangia. Wakati wanatoka wanaenda kumuua na Mungu amewapangia ndio kifo chao. Wanaiona nyumba ya Swalehe ile kabla hawajafika, Mwenyezi Mungu akaangusha mawe 9 na kila jiwe moja lilikuwa na kilo 780. Jiwe lile lilikuwa linakimbia kuliko umeme wenye kumemetuka. Yale mawe malaika waliyashika mbinguni, si wamepangana hivi, kila jiwe likamlenga mtu mmoja mmoja. Wakati wanakwenda wenyewe njiani, Allah akayaachia yale mawe, yakawapiga hapa, yakawazamisha katika ardhi yote, wakafa kabla Swalehe hawajamfikia. Mungu alipomalizana na hawa wakaidi wa kwanza, akahamia kwa wale wakaidi wadogo wadogo. Maana kuna watu wengine wakaidi wafata mkumbo. Tusikubali, tusikubali. Wewe kwani hivyo hivyo ndio ameshasema kiongozi, tusikubali, tusikubali. Hajui mbele, hajui nyuma. Wakaidi wadogo wadogo. Allah akawageukia hawa, maana hawa wameshakufa. Allah akawageukia wale walikuwa wanamkataa Swalehe na waliokula ile nyama. Walikuwa wamelala, walikuwa usiku, akamshusha Jibrili. Qur'an inasema wa akhadha alladhina dhalam saihatun fa asbahu fi diyarihim jathimin. Wakati wamelala, Jibrili akaja akapiga ukelele mmoja tu. Jibrili ndio malaika Gabriel. Alipiga ukelele huo. Kelele inaua, eh? Unajua kama kelele inaua? Ndio maana mtu mwenye pressure ukifanya he na he. Sasa Jibrili kwanza ujue dhi quwwatin inda dhil arshil makin muta'in sama amin. Ana nguvu za ajabu Jibrili, na ni malaika anayeaminiwa na Mwenyezi Mungu. Mbawa zake malaika Gabrieli au Jibrili ni mbawa 600. Akifunua ubawa mmoja unafunika mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Ubawa huo Jibril ndio amewashukia manabii wote mpaka Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iliposhuka ilipokuwa inashushwa ayatul Kursi, Jibril alijua mtume atakuwa na malaika 100,000, maana malaika walishindwa Jibril alienda kuichukua ile aya ikamshinda. Mungu akampa msaada wa malaika 29,999 na Jibril akiwemo 30,000. Walipoifika baina samai wal ardhi, wanaulizana pa katikati ya mbingu na ardhi, hii aya moja malaika inatutoa jasho na sisi hatuli wala hatunywi. Huyu Muhammad tunampelekea ni mwanadamu, anakula, analala na anakunywa, maana yake atakuwa na watu zaidi 100,000. Ajabu ya Rahmani, Jibril alipofika mbele ya mtume anayesoma ile aya, mtume hata jicho alitikisiki. Alipomaliza Jibril akasema maneno haya, qallabtu dunya sharqaha wa gharbaha falam ara qalban afdala min Muhammad, nimepindua dunia nzima mimi Jibril, maana yake kwa manabii wote nimeshuka kaskazini, magharibi na kusini. Falam ara qalban afdala min Muhammad, sijapata kuona kiumbe aliyepewa nguvu na Allah kama huyu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pewa nguvu kubwa, sababu mtume amekuja kuishi zama za watu waovu. Japokuwa Nabii Musa ndio nabii aliishi, alipata misukosuko sana ya unabii. Kwa Jibrili akaja akapiga ukelele mmoja, wale wote waliokula nyama na wale ambao walimpinga Swalehe wote. Asubuhi ilipopambazuka, nyumba hii maiti 10, nyumba ile maiti 40. Fa asbahu fi diyarihim, asubuhi ndani ya manyumba zao jathimin, ni kila kitu kimeisha. Mungu amewaondoa wote, wamekuwa ni maiti wote, isipokuwa wale waliomwamini Swalehe, kundi dogo. Swalehe anawaambia ondokeni, ondokeni, Mungu anataka kugharikisha hapa. Hizi maiti zitazikwa, zitagharikishwa, bado kuna adhabu nyingine inakuja. Wakaondoka. Na ndio maana Mtume Muhammad wakati anaenda katika vita ya Tabuk, walipita katika mji wa Hijri. Wakati wamepita, walipofika Hijri, Mtume akawaonyesha, jamani, mnaona kisima cha ngamia alipokuwa anakunywa maji ngamia wa Swaleh. Maswahaba wakashuka kwenye farasi, kwenye vipandwa, wanakimbia mle ndani kuchota maji huku wanatabasamu. Mtume akalia akawaambia, tokeni, wameangamizwa watu hapa, mkiingia humu msiingie mnacheka, ila ingieni mnalia. Akawaonyesha hichi kisima hichi ndio alikuwa anakunywa ngamia wa Nabii Swaleh maji. Ngamia wa Swaleh alikuwa akitaka kunywa maji, sio anazungukia visima vya mji mzima. Anaenda kwenye kisima kile cha katikati, anavuta, akivuta visima vyote vinaleta maji, kwa sababu alikuwa ni ngamia wa nani? Wa Allah. Ujeuri wao mwisho wao ukawa ni mbaya. Ndugu yangu Muislamu ambaye una kawaida ujeuri, ujeuri haujawahi kumfaidisha mtu. Mwisho wa ujeuri ni ubaya. Mwangalieni Sabaya, nawapa mfano tena.
Mwangalieni Sabayo aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Kilimanjaro. Mwangalieni rais wa Sudan anaitwa nani? Alikuwa rais wa Sudan alikuwa anaitwa nani? Huyu aliyefungwa nani? Sudani hii. Mwangalieni rais wa Sudan Omar Bashir. Leo yeye ni mfungwa jeuri. Alipokuwa ni rais aliwafanyia watu jeuri na kiburi. Leo Mungu amebadilisha maisha, ni mfungwa. Kuna watu ni mahakimu, wanawahukumu watu, mwisho wa siku wanahukumiwa na wao. Hawa mjaona? Pale Tabora zama zile za Ben Kiko wakati wa Radio Tanzania, kile kipindi cha Majira. Wenzangu na mimi kama mnakumbuka, ilikuwa ikifika usiku saa 3 ile nganganganganga nganganganga, unawahi kusogea redioni umsikilize Ben Kiko. Mtangazaji mmoja alikuwa na mbwembwe sana. Unamsikia hakimu mmoja aliyezudi kuhukumu wenzie, leo yamemfika maji ya shingo. Baada ya kujikuta akihukumiwa miaka 3, na wale aliowahukumu atawakuta huko huko. Kutoka Tabora ni Ben Kiko, Radio Tanzania. Zama hizo tulikuwa na watu jamani, kulikuwa mtu anaitwa Ezekiel Malongo akitangaza mpira. Acha hao watangazaji wakina Mpenja. Oh yes, oh yes ndio nini? Sijui mnanielewa eh? Na kesho nchi itasimama.
Hapo ndo unapoharibu.
Kondoo zitachinjwa tena kesho. Tuseme la la, usiniulize kwa nini mimi mambo ya mpira sipendi, nimesema tu. Kuna timu moja hapa Tanzania isiipendagi, inavaaga njano na kijani. Ile timu inafunga magoli ya offside. Mtu anasimama katikati kule mbele chambo cha Ustazi Shafi, utafikiri imamu anangoja kusalisha. Refa anasema leta kati. Wanaitwa utopolo. Mimi mambo ya mpira sipendi, nimesema tu. Ndugu zangu, ujeuri ni jamani, leo tumezungumzia nini? Au kaidi nini? Mungu umeshuhudia, nimewaambia waja wako na mimi mwenyewe, tuache ukaidi, tuwatii wazazi wetu. Kwanza tukutii Mwenyezi Mungu, tumtii mtume wako, tuwatii wazazi na tuwatii viongozi wa mamlaka inayotuongoza katika nchi hii.
Hii ni Mtoro TV.